Guess who I am with?
Yes. Sabi who?
Sabi who?
Sabi who?
Baby girl, how are you?
I'm good. How are you, my love? You look gorgeous.
Why are you just staying in and you are in a paradise?
Cause I know, man. I'm just trying to, relax before work starts.
My friend, her name is Fatima.
Hello. Hi. How are you?
Nice to meet you.
How are you? Lovely to meet you, my love.
This is so private. They are crazy private.
Yeah, very private.
How are you?
Very private. I'm good. I'm good. I've just been chilling.
How is Nigeria? You've been outside of Nigeria. Like, are you even staying in Nigeria still?
At this point, I'm going to be in Lagos like most of the month. So definitely.
Oh, okay. I'm coming to Lagos in the 22nd, I think.
But what are you coming to do?
I'm coming to shoot a video with Yemi and
Okay.
Zuchu kukutana na Ayra Starr. Ebana, mambo vipi? Na hii hapa ni Harmonize News, nimeamua kusogezea kile ambacho kimetokea huko Zanzibar. Zuchu amekutana na Ayra Starr ambaye ni mmoja kati ya msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anatoka chini ya lebo ya Mavin Records ambayo inamilikiwa na Don Jazzy. Hasa katika ngoma ambayo imeweza kumfanyia vizuri zaidi Ayra Starr basi ni Rush, ambayo ngoma hiyo ina views almost milioni 500 kasoro. Kwa hivyo sasa ina milioni 400. Sasa kwa kibongobongo hamna msanii ambaye ameweza kufikisha milioni 400 katika miaka miwili, hakuna msanii yote. Lakini kupitia mwanadada huyu, kupitia lebo hiyo pia wameweza kufanikisha kupata msanii ambaye ameweza kufikisha milioni 400 kupitia mziki wake. Na Ayra Starr anafanya show sehemu mbalimbali na show zake zimekuwa zikijaza watu wengi zaidi. Sasa hapa amejaribu kupata refreshment katika sehemu mbalimbali, especially sasa hivi yupo Zanzibar, na Zuchu ameongelea kwamba kuna mwezi na nafikiri kwamba ni mwezi wa pili hapo kama alivyosema ataenda Nigeria kwa ajili ya kushuti video. Kwa hiyo anatamani kidogo basi waende kukutana kule kwa namna moja au nyingine. Ni ukaribu wao wanajaribu kutengeneza, maybe unaweza ukawa na impact katika siku za usoni, kwa sababu muziki unavyotengenezwa pia ni watengenezwa pia na ukaribu wa msanii na msanii, kwa sababu Ayra Starr kwa kipindi hichi hapa yuko on top. Zuchu hawezi kusema chochote pale kwa Ayra Starr, yani hawezi hata kucheka cheka hawezi. Kwa hiyo pale lazima aongee katika lugha ya upole na katika lugha ambayo itamfanya Ayra Starr basi aweze kufanya jambo lolote kupitia record label ya Mavin ambayo basi inamilikiwa na Don Jazzy. Kama tunavyojua, Don Jazzy ni mmoja kati ya mfanyabiashara bora sana wa muziki katika lebo ya katika nchi ya Nigeria, ambaye amefanya vizuri na ameweza kushirikiana pia kina Diamond Platnumz katika kipindi cha nyuma na wanaheshimiana sana. Kwa hiyo Zuchu inaweza ikawa kwake ni nafasi nyingine tena ya kuweza kupata muda na wasaa mzuri wa kuweza kufanya hata collaboration na Ayra Starr katika miaka ijayo. Bana, mimi nafikiri kwamba kwa kipindi hichi hapa mimi sitakuwa na la ziada, ni maneno machache ambayo Zuchu ameongea naye, ameongea na kuhusiana na swala zima la marafiki zake ambao ameenda nao pale, akasalimiana nao kwa namna moja au nyingine, akawapa kidogo hai, na mwisho wa siku akacheza nyimbo ya kwake Zuchu ambayo ni Antena. Mwisho wa siku wakakumbatiana, na baada ya kukumbatiana basi wakapata muda wa kufanya maongezi hapa na pale, kumuuliza je, Ayra Starr anaishi Nigeria kwa muda mwingi au kama aishi Nigeria kuna kipi ambacho anafanya nchi ya Nigeria. Kwa hiyo maongezi yao yalikuwa kama hivyo, lakini mambo mengine ambayo ameongea ni private. Wamefanya maongezi ambayo hata sometimes sauti ilikuwa haisikiki vizuri. Mimi yale ambayo nimeweza kuyakamata nimeweza kuelezea kwa kina na kwa kifupi zaidi. Basi Zuchu karibu yake na Ayra Starr unazidi kuonekana kwamba ni mkubwa katika siku za usoni, anaweza kupata impact kubwa sana kulingana na muziki wake anaofanya kwa sasa. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.